Gilly Bonny Online TV.
Bwana Dodoma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa shina letu la Chato, leo ninayo furaha kubwa sana kupata nafasi ya kuzungumza na wanachama na wananchi wa eneo hili ambao wanatokana na shina letu la Chato. Lakini kipekee nianze kutoa shukurani za dhati kwa mwenyekiti wa shina na wanachama wake kwa mpango mkubwa wa kufufua na kulijenga shina hili. Hongereni sana sana sana. Uhai wa chama chetu sisi uko kwenye mashina. Shina ndilo linalobeba wanachama. Shina ndilo linajua nani mgonjwa nani mzima. Shina ndilo linajua nani kahama nani kahamia. Huku matawini tunadanganyana, wilayani tunadanganyana, mkoani tunadanganyana, lakini shinani ndipo ukweli wa wanachama ulipo. Kwa hiyo nikupongeze sana kiongozi wa mkoa, wilaya na mheshimiwa mbunge kwa kuamua kuimarisha uhai wa mashina yetu. Hongereni sana sana sana. Lakini pia niwashukuruni na niwapongezeni kwa namna ambavyo shina hili linatengenezwa na watu ambao wanafanya kazi. Wanakutana katika shughuli zao za uzalishaji mali. Hawa wanafanya biashara, hawa wanafanya hiki, hawa wanafanya hiki. Na hii ndio maana ya hapa kazi tu. Shina hili litakuwa hai kwa sababu limezungukwa na wachapakazi. Lingekuwa la wajanja wajanja, lingekuwa ni shina la kampeni. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwapongezeni, tumeweka shina kwenye eneo la kimkakati ambao linawakusanya watu kutafakari, kupanga, kushauriana namna bora ya kufanya shughuli zao za uzalishaji, kujiongezea kipato, kusaidiana katika shughuli za kifedha, na mwisho wa siku maendeleo ya mmoja mmoja yanakuja kutengeneza maendeleo ya nchi nzima. Kuelekea kwenye uchaguzi, wanafahamu mwaka huu wana jukumu la msingi kabisa la kwenda kuwachagua madiwani wao, wabunge wao na rais wao. Lakini katika uchaguzi huu hatuendi kuchagua watu tu, tunataka kuchagua watu wenye sifa na uwezo wa kututendea kazi tunayoitaka. Tukapate madiwani bora, wabunge bora na rais sinamjua, kuna bora kuliko yeye? Japokuwa nasikia sikia, juzi nilikuwa nasikiza chombo kimoja cha habari, ametokea bwana mmoja anasema alikuwa kijijini kwao huko, anasema kwamba yeye atagombea, yeye atagombea. Na mimi nataka nimwambie, kama unadhani kugombea ni rahisi, gombea tukuone. Gombea alafu tukutane kwenye boksi la kura uone kama hujatoka manyoya. Gombea tukuone. Hakuna haja ya kutisha watu. Nitagombea mimi, nitachukua Jumatano, nitachukua Alhamisi. Gombea. Na mimi kama mwenyekiti wenu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambieni tumejipanga juu, chini, kulia, kushoto na senta. Ushindi lazima. Piga makofi kwa CCM. Akija mgombea aliyeletwa na makaburu tutatandika. Atakayeletwa na mabepari tutatandika. Atakayeletwa na wababaishaji tutatandika. Atakayeletwa na hawa wanaojitengenezea kesi za kukamatwa kamatwa kila siku tutatandika. Kwa sababu hoja tunazo, sababu tunazo, na Watanzania wako tayari kukichagua Chama cha Mapinduzi. Na mbaya zaidi, juzi nasikia Katambi mwingine anasema kwamba ndani ya CCM wana vigogo 6 ambao wanamuunga mkono. Chama hiki hakina vigogo wala vijiti, chama hiki ni cha wanachama. Kwa hiyo kama kuna vigogo wanakudanganya, kama kuna vigogo wanakudanganya kwamba kwa kukuunga mkono utafika popote, wewe na vigogo vyako vyote chali, hamtapita popote. Hii nchi hatuwezi, watu wa Dodoma pamoja na ngonjera zote hizi ambazo wanafanya wapinzani wa nchi hii, sisi lazima tujikite kwenye kazi, tujenge nchi yetu. Na katika kufanya kazi mnaona manufaa. Leo tumemwona ndugu yetu mmoja kule ambaye alikuwa anafanya kazi zake za uchimbaji, kaenda kachimba kapata almasi kubwa kuliko zote. Matokeo yake serikali wamenunua, amepewa mabilioni ya fedha. Kwa hiyo kwenye kufanya kazi kuna manufaa. Tusiache kuchapa kazi vijana, tusitafute visingizio. Kila anayepata fursa ya kufanya kazi afanye kazi. Leo nimeona hapa shina letu la Chato, wapo wazee wanachapa kazi, wapo kina mama wanachapa kazi. Vijana tusitafute visingizio vya kutokuchapa kazi. Jukumu la serikali ni kukutengenezea mazingira bora ya wewe kufanya kazi. Kwa mfano, wewe ni kijana una nguvu, unahitaji kuendesha bodaboda. Kazi yetu ni kutengeneza mazingira bora, upate sehemu ya kuweka bodaboda yako, tukupe leseni ya kuendesha bodaboda yako na tukuwekee maeneo ambayo utawapata wateja wa bodaboda yako. Hiyo ndio kazi ya serikali. Serikali haiwezi kukuletea mkate nyumbani. Serikali inakutengenezea mazingira ya wewe kuchapa kazi. Yaani kwa mfano mdogo ni hivi.
Jukumu la kamati ya harusi ni kukufanikishia wewe harusi. Idadi ya watoto ni juhudi zako mwenyewe. Kwa na serikali inakutengenezea mazingira wewe. Unahitaji watoto wako wasome, serikali inatengeneza mazingira, shule zinajengwa, walimu wazuri tunawapeleka, vitabu tunapeleka, kisha wewe unampeleka mwanao anapata elimu bora. Mtoto wako anafaulu, lakini elimu ya juu ni gharama. Serikali imeweka utaratibu wa mikopo ya vyuo vikuu ili mtoto wako anayetoka kwenye familia maskini asishindwe kuifikia ndoto yake ya kupata elimu bora. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Serikali inatambua wewe unafanya kazi, lakini mtaji wako ni mdogo. Serikali imeweka utaratibu kwenye halmashauri. Halmashauri zote nchini zimepewa sheria ya kuhakikisha zinawezesha wanawake na vijana kwa kuwapa mikopo, na mikopo yenyewe tumeifutia riba. Wakikupa 5 unarudisha 5, ukipewa 10 unarudisha 10. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Wewe unataka serikali ikuletee chakula nyumbani? Kama tulitakiwa kuletewa chakula nyumbani, basi wa kutuletea chakula nyumbani alikuwa ni Mungu. Maana katuumba yeye, uhai katupa yeye, lakini Mungu mwenyewe anatuambia asiyefanya kazi na asile. Piga makofi kwa Mungu kidogo. Sasa wewe unashindwa kumlaumu Mungu, unailaumu serikali bwana. Mungu kakuumba, kakupa pumzi, kakupa nguvu, hapo anakuambia asiyefanya kazi na asile. Wewe unataka ulale usifanye kazi, na ukitaka kufa njaa unasema serikali ya CCM inatuua njaa. Na Mungu mwenyewe anataka tuchape kazi. Ndio maana dini zote zinatofautiana mambo yote, lakini dini zote hazitofautiani kwenye kukusanya sadaka. Wote msikitini tunatoa sadaka, kanisani tunatoa sadaka. Maana yake tufanye kazi tukatoe nini? Sadaka. Tufanye kazi tupeleke nini? Zaka. Hakuna zaka na sadaka kwa watu ambao hawafanyi kazi. Kama hatufanyi kazi, sadaka tutatoa wapi? Kama hatufanyi kazi, zaka tutatoa wapi? Kwa ujumbe wa kwanza, tuchape kazi. Watu wa Dodoma, tumeleta mawaziri wote Dodoma, makatibu wakuu wote Dodoma, wakurugenzi wote Dodoma, ili nyinyi mkiamua muwavishe, muwalishe, walale kwenye hoteli zenu, waoshewe magari na vijana wenu, wafanye kila kitu kifanywe na watu wa Dodoma hapa, pesa zibaki Dodoma hapa. Hiyo ndio kazi ya serikali. Sio, mnanielewa maskini? Hata kama unielewi inabidi ulazimike tu kunielewa, huna namna, kwa sababu utapishana na gari ya mshahara. Haya ndiyo maneno yanayokupa nguvu wewe kuchapa kazi. Na Mungu amewabariki Dodoma hapa. Moja ya sababu iliyonileta Dodoma leo, mkuu wa wilaya kijana, mbunge kijana, mkurugenzi kijana, katibu wa CCM kijana, alafu mambo yaharibiki, si watachanika msamba. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua nyewe mnahitaji spidi, ndio maana tumewaletea watu wa nini? Wa spidi. Mlichagua mbunge wa spidi, ndio maana tumemletea mkurugenzi wa spidi, mkuu wa wilaya wa spidi, katibu wa CCM wa nini? Wa spidi. Sasa msimwangushe mbunge wenu, tumemletea vijana wenzake ili mambo yaende vizuri. Na mimi nataka niwaambieni watu wa Dodoma, Mavunde ni mtu ambaye kila alipopewa nafasi ya kuongoza aliacha alama. Tangu akiwa kiongozi wa umoja wa vijana wa CCM wa mkoa huu, vitega uchumi vyote vya umoja wa vijana ni kipindi cha Mavunde. Piga makofi kwa Mavunde kidogo. Lakini Mavunde huyu amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi akiwakilisha vijana wa CCM. Akiwa mjumbe mneki wa vijana, ndiyo kipindi ambacho jumuiya ya vijana imeweza kufanya mageuzi makubwa ya kanuni yake. Piga makofi kwa Mavunde huyu. Mavunde huyu amekuwa mkuu wa wilaya. Ndani ya siku chache za ukuu wa wilaya, wilaya aliyoiongoza kila watu waliamini hapa tunaye kiongozi. Piga makofi kwa Mavunde. Sasa amekuwa mbunge wenu, anawatembelea kutwa mara tatu. Nani kama Mavunde? Sokoni yuko Mavunde, kanisani yuko Mavunde, msikitini yuko Mavunde, mashuleni yuko Mavunde, kwenye vijiwe yuko Mavunde, kwenye mashina yuko Mavunde, ila kwa wake zetu haji Mavunde. Piga makofi kwa CCM. Kwa hiyo huyu ni mtu anatakiwa aendelee kuchaguliwa sana. Mavunde we!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.